JAYRUTY kaleta mchezaji, kamsaini Ino Luemba, maisha yaendelea, si ndio? Anatokea rais wa heshima, anamuita Elie Mpanzu, naye anakaa naye, anamhaidi vitu ambavyo hajavitekeleza, alafu ili ipatikane public, ili kuweka mzani uwe balance. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Siasa za mpira na politics ambayo iko ndani ya Simba ndio inayoua Simba. Na Mo alikuwa anawapa watu bodaboda wakavunjika miguu. Kwa haya yanayoendelea, chukua haya ninayokuambia leo mimi.
Kumtoa
Kwa haya yanayoendelea, Simba haichukui ubingwa msimu huu, na dabi ya Kariakoo inayokuja Simba anafungwa tena na Yanga.
Simba inasadikika kwa moto, inasadikika kwa moto, maanake si rasmi taarifa hizi. JAYRUTY anaitaka Simba, Mo Dewji anaitaka Simba. Sare imeibua taharuki kubwa. Kwako mtazamo wako likoje hili swala?
Hakuna kazi ngumu kama kuitetea Simba katika dunia hii ya sasa tunayoishi. Una uwezo wa kutetea hata nchi ya Iran kwenye vita ile na Marekani, Israeli ukaitetea na ukapata suluhisho, lakini sio kuitetea Simba hasa katika kipindi hichi. Nilishawahi kusema mwanzoni, hii kila kiongozi anamchukua mchezaji wake anakaa naye ofisini, anapiga naye story na kumhamasisha aende akacheze kwa bidii. Kuna siku itakuja kuwatokea watu puani. Inasadikika na kwa asilimia kubwa kijana wetu wa Kikongo hajalipwa pesa zake.
Hiyo pia huyo
Kijana wetu wa Kikongo aliyevunjiwa mkataba ukaboreshwa,
Mpanzu.
Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala. Inasadikika hajalipwa pesa zake. Unajua utaratibu wa watu wasiokijua utaratibu wa mkataba. Kama mimi leo na mkataba na wewe wa mwaka mmoja, sawa? Na kulipa labda shilingi 50,000. Nikaja nikakuita mezani nikakuboreshea maslahi yako afu nikakwambia nitakulipa shilingi 70,000. Immediately ninapokubaliana naye katika ule mkataba wa mwanzo unakuwa void. Unakufa pale pale. Tunaufanyia kazi mkataba mpya. Na tunajua asili ya Wakongomani na pesa. Yaani Mkongomani unataka kugombana naye wewe usimpe pesa zake tu. Hamtafikia pazuri. Umeelewa? Kwa hiyo inasadikika mchezaji wangu pendwa kabisa Elie Mpanzu Kibisawala ameigomea klabu yake, inasadikika.
Okay. Sasa
Na hatacheza. Nisikilize kwanza nimalize kitu kimoja.
ndio.
Alafu wakati mchezaji pendwa wa tajiri JAYRUTY Innocent Luemba, mchezaji bora kabisa kuwahi kutua katika ardhi ya Simba, Innocent Luemba anatengenezewa fitna asicheze ili kutokumpa hype bosi wake. Sasa kuna jambo moja ambalo watu wanashindwa kulielewa. Unajua bodi imeundwa na tajiri, sio? Kwa hiyo bodi iko pale kusafeguard ama kulinda matakwa ya tajiri. Unaelewa? Alafu ndio maana jana ukaona mwenyekiti wa bodi ametoka ni kama anamsukuma hivi JAYRUTY kwamba, lakini tukirejea nyuma katika makubaliano ya Simba na JAYRUTY kulikuwa na makubaliano ya kununua gari, kulikuwa na makubaliano ya kujenga uwanja, kulikuwa na makubaliano ya kusajili kila msimu mchezaji pendwa, si ndivyo?
Okay.
Haya makubaliano matatu ndio yalikuwa makubaliano kati ya Simba na JAYRUTY, yeye akiwa kama mzabuni. Kuna tatizo gani JAYRUTY akisema anajenga uwanja yeye?
Kwa nini ajenge wakati Mo ndo wa kwanza kuja?
Alikuwa wapi siku zote mpaka aje kuona kwamba kuna umuhimu wa kujenga leo?
Si mchakato ulikuwa unataka kwanza ukamilike mchakato?
Mwenzake kaja juzi kaona kwamba hana shida, yeye atajenga uwanja 100%.
Na Mo alikuwa anaendesha timu kwa hasara, angewezaje kujenga uwanja?
Aiache sasa hiyo timu ya hasara, amwachie mwingine apate hasara.
Anaidai.
Ndio tunarudi pale pale, unaidai hii klabu haikudai? Haya maswali mbona ni maswali mepesi sana. Kwa sisi watu wa biashara, hakuna mfanyabiashara yoyote duniani ambaye anafanya biashara kwa hasara. Hilo ni jambo moja mpaswa mnifahamu waandishi wa habari. Na siku mkikutana na hawa watu wanaosema haya mambo, inabidi siku moja mumuulize mwenyekiti wa bodi. Rais wa heshima anasema anaiongoza klabu kwa hasara, wewe mwenyekiti unasemaje? Ili tusikie mwenyekiti naye anasema wa bodi. Alafu baada ya kumuuliza mwenyekiti wa bodi, twende tukamuulize mwenyekiti wa Simba Sports Club, mzee wangu Murtaza Mangungu, ni kweli kwamba hii klabu inaongozwa kwa hasara na mdhamini? Ili kama kuna hasara yoyote ijulikane inatokea wapi, na hiyo hasara imekuwa calculated katika muundo upi, ili kucalculate kwamba hii ni hasara na ingekuwa hivi ingekuwa faida.
Nisikilize. Angalia merchandise kit zote za Simba. Zina mabango kutoka taasisi gani?
Mo.
Mo. Hebu piga mahesabu, kila logo pale inalipwa hela kwa miaka yote ambayo imekuwa ikionekana. Hivi unajua sasa hivi huko mtaani kuna unga unaitwa Simba, unaitwa Mo. Unaitwa Simba.
Mo Simba.
Yes, Mo Simba. Sasa katika hii namna ambavyo hii brand ya klabu inatumika, ni nani ana calculate faida ambazo anapata huyu mdhamini? Sijui kama mnanielewa. Logically, business wise, kuna mtu ananufaika. Kama anapata hasara, aache. Kwa nini anang'ang'ania kupata hasara? Mfanya biashara gani anang'ang'ania kupata hasara? Yaani unafanya biashara ya mahindi kwenye jua kali, unafanya biashara unapata hasara, unataka kung'ang'ania?
Lakini kwa nini Mo asiheshimiwe? Kwa sababu Mo ndio mtu ambaye ameitoa Simba mbali.
Sasa hapo ndipo
Hivi tunavyozungumza, Simba ipo katika top 10, iko nafasi ya 6 nadhani kwa Afrika. Na hivi karibuni ilikuwa nafasi ya 5.
Hapo ndipo ambapo waandishi wa habari mtakuwa mkae chini muulize maswala yenye logic. Haya ambayo nayauliza mimi. Klabu ya Yanga ilikuwa nafasi ya ngapi miaka ya nyuma?
80 huko.
80 huko mbali kabisa, sio? Mzee wangu mmoja alikuwa mwenyekiti, nitalikumbuka jina lake linanitoka sana, sijui kwa nini mwenyekiti mzee wangu linanitoka jina lake.
Yule aliyevumbua kitabu Kipaji cha Mzize.
Yes.
Msola.
Mzee wangu Mshindo Msolla. Aliwaambia wanachama wa Yanga, kwa maisha yetu sisi kama Yanga, kwa hapa tulipo, kwa maisha tunayoishi sisi, kwa fedha tulizonazo kama klabu, hatuwezi kushindana na klabu ya Simba kwa sababu wao wana fedha, wanapata fedha nyingi kutoka kwa wadhamini na watu mbalimbali. Kwa hiyo tutakachowaomba jamani, sasa hivi naombeni tuisupport timu yetu na wachezaji wetu watapambana, ndio tunakuja ile Yanga ya bakuli, kama mtakuwa na kumbukumbu waandishi wa habari. Leo hii Muktaza nani mzee wangu Mshindo Msolla akawaambia tutakachokifanya tutapambana na sisi tupate mdhamini. Akaja akapatikana mdhamini, akaweka fedha pale, mchakato ukaenda ukaenda, Engineer Hersi akatokea, GSM ikaja ikatokea. Yanga ilikuwa inateseka, Yanga ilikuwa ina wachezaji nadhani ndio tukawaona hapa. Hiki ndio kikosi cha Yanga, angalia tena uzuri moja, studio yetu imekaa vizuri kabisa, tuna kumbukumbu tosha kabisa hapa. Hawa ndio wachezaji ambao walikuwa nayo. Alafu angalia upande wa pili hapa, angalia product iliyokuwa Simba. Hizi zote pesa hizi. Sio? Lakini leo hii akasema kabisa, na baada ya hapo ndio tunakuja kuwapata kina Luis Jose Miquissone hapa, wanakuja kuongezeka hapa. Tunaweza kuwapata kina Kahata wanakuja kuongezeka hapa. Yanga kipindi hicho ilikuwa Yanga ya bakuli. Mshindo Msolla akaambia tupambane na timu yetu hivi hivi. Tutafika sehemu sisi tukipata fedha tutakuwa majiant tu. Wakafika sehemu wakapambana wakaenda. Niwakumbushe tukio moja, tukiwa Dodoma, ilikuwa ni mwaka gani bana ile? Miaka ya 2000 2000 hapa. Basi la mashabiki lililotoka Dar es Salaam ndilo basi lilotumika kusafirisha wachezaji, kwa sababu klabu ilikuwa haina hela, lakini mashabiki kwa sababu walikuwa wameungana, timu yao ilikuwa kitu kimoja, basi lao wakawapa wachezaji. Sijui kama unaelewa. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Yanga ya bakuli. Hapo Mwinyi Zahera Papa ndio kocha wa timu, naye anapambana anatembeza bakuli lake mtaani. Sijui kama unaelewa.
Na anatoa hela zake.
Na anatoa mpaka fedha zake. Umeshakumsikia mara kibao amesema. Sijui kama unaelewa hili swala. Wakafika sehemu wakampata GSM chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi Said. Baada ya hapo ndo Yanga wakaanza kuingiza watu. Wakaanza kuingiza watu, wachezaji wakubwa, wakaanza kucompete na Simba kwenye soko la kununua wachezaji. Wakafika sehemu Yanga wakaweza kuwatunishia misuli Simba. Leo hii tukizungumza giant wa Afrika 10, huwezi kuwatoa Yanga, sivyo? Lakini walitokea sehemu Simba wakiendelea kuamini ya kwamba hawana maisha bila Mo, watateseka mpaka siku ambapo wanaingia kaburini, kwa sababu huyu mtu kila siku anawaambia kwamba anapata hasara.
Unafikiri kuna maisha Yanga bila GSM?
Yapo. Yapo.
Kivipi?
Kwa sababu Yanga walisha kupita maisha bila GSM na wakatolerate wakamtafuta.
Si ndio maisha magumu? Sababu hiyo GSM si ndio kawapa Yanga maisha mazuri, na Mo Dewji ndio kawapa Simba maisha mazuri.
No, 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 no. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize, nisikilize, nisikilize kwa makini sana. Yanga alipita kwenye mchakato sahihi wa kumpata mtu atakayeenda naye. Sijui kama unanielewa. Labda nikuulize kitu kimoja. Toka umeifahamu Simba wewe, Jina la Muhammad Dewji umesikia mara ngapi? Yaani kiongozi katoka Dewji huyu, kaja Dewji huyu, kaja Dewji huyu, kule kwa wanawake yuko Dewji yule, Fatuma Dewji yuko huyu. Yaani ni kama taasisi ya familia.
Sasa wanatoa fedha.
Aha, hakuna shida.
Shida iko wapi kama maana ndo sponsor mkuu huyo.
Wakati unatoa fedha, wakati unatoa fedha, wakati unatoa fedha, wakati unatoa fedha usilalamike.
Maana hata ukitoa fedha utatajwa. Shida ni nini?
Kwa sababu kumbuka, leo hii unakuja unasema unataka kujenga uwanja, alafu wewe uchukue 80%, taasisi chukua 20%.
Kwa hiyo
Wewe ngudi, inawezekana kwa sababu ndio umetoa fedha na vitu kama hivyo. Kwa muda gani? Kwa miaka mingapi? Na nani ata benefit? Kwa kuna mambo mengi ya kujadili, lakini kwa nini tunadiscuss uwanja wakati mchakato bado hujakamilika? Angalia Yanga walivyotoka na process yao. Kutoka kwenye mchakato wa mabadiliko wakaenda wakaleta wageni, wakaenda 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 na wakaanza kuwaalika mpaka mataifa mengine kuja, vilabu hapa Afrika Mashariki na Kati, kuja kujifunza mchakato wa mabadiliko kutoka kwao. Leo hii Yanga wamepewa hati yao pale Jangwani na serikali, sio? Leo hii Yanga wanakuambia wanataka kujenga uwanja. Leo hii Jayrutty kaleta mchezaji, kamsaini Ino Luemba, maisha yaendelea, si ndio? Anatokea rais wa heshima, anamuita Elie Mpanzu, naye anakaa naye, anamhaidi vitu ambavyo hajavitekeleza, alafu ili ipatikane public, ili kuweka mzani uwe balance. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Siasa za mpira na politics ambayo iko ndani ya Simba ndio inayoua Simba. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kuna kundi moja linaitwa Friends of Simba, sio? Na kuna hao ambao wanajiita bodi ya wadhamini. Lakini angalia moja kwa moja hawa watu wanasimama kwa ajili ya kumbenefit nani? Yule ambaye amewaweka. Yaani haiwezekani wewe ni baba mwenye nyumba, alafu mpangaji wako anakuja kupangia masharti.
Kwa namna hii issue ilivyokaa, tuna kipindi ambacho Sunderland alikuwa anasambaza vifaa vya Simba, haya hayajatokea.
Kwa sababu alikuwa hana nguvu tu.
Amekuja Jayrutty, tunaona mambo mengi yanatokea.
Jayrutty ametoa vitu vikubwa vitatu kama sio vinne. Amesema atawanunulia basi aina Laiza, siwe? Iliza.
Iliza.
Amesema atawajengea uwanja. Amesema atawapa kit ama jezi bora kutokea katika Tanzania. Sawa? Alafu atawasajilia mchezaji bora pendwa kila msimu. Amewatolea jezi bora, hajawatolea?
Natoka.
Jezi ni kali.
Amemsajili mchezaji pendwa, hajamsajili?
Hiyo sidhani kama ni pendwa, ila kamsajili mchezaji.
Kamsajili Ino.
Innocent Luemba ni mchezaji mkubwa sana.
Ino Loemba.
Lakini sio Upendo.
Sio pendwa. Pendwa Faisali.
Unajua wao waliposema
Pendwa Faisal.
Faisali ndio pendwa, ndugu mchambuzi.
pendwa, wao wanaamini kwamba ni Faisal.
Na usitulazimishe kama waandishi wa habari, na sisi tunauliza kiethics tu kwamba
Ni kweli ni Faisal, ni kweli ni Faisal. Wao wameamini kwamba ni Faisal, ila yeye kwa sababu ana uwezo akaona mnataka quality au mnataka jina la mtu. Yeye akaamini sisi tunataka quality, na ni kwa sababu watu wanajua uwezo wa Innocent Luemba na ambacho amekionyesha, wanaamua kumtengenezea zengwe. Ndio maana wanamuona Ino anapata dakika 15 wakati timu maji yashakuwa ya jioni, ugali ushaanza kutoa mabuje mabuje, na wao akasonga ugali ule ili wampe lawama kwamba ametoa ugali wenye mabuje mabuje ya unga. Ndio anamuingiza Innocent Luemba.
Kwa hiyo
Lakini niamini mimi, Innocent Luemba hafai kukaa benchi Simba hata kwa dakika 0. Kama wanaweza wakamvumilia Suleiman Mwalimu, kama wanaweza wakamvumilia Suleiman Mwalimu, weka Innocent Luemba pale mbele kama force number 9, uone kitu atakachokupa. Lakini kwa sababu kuna hujuma na fitna zinazoendelea chini kwa chini ili kumdhoofisha Jayrutty, ndicho kinachoendelea. Na hizi fitna zinazoendelea zinaendelea kwa sababu kuna watu wamepandikizwa mule ndani na kuna watu wana machawa wao wanapiga makelele. Mimi sio shabiki wa Simba, mimi sio shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa mpira mzuri. Na mimi ninajua kabisa Jayrutty hata kama hana fedha hizo ambazo anasema kumshinda rais wa heshima, lakini ana nia njema ya kuhakikisha kwamba kwa sababu club bora ni ile ambayo inapata matokeo. Wakiwa na uwanja bora wa mpira, wana usafiri mzuri, wana jezi nzuri, wana wachezaji wazuri, facility, kila kitu kizuri. Jayrutty ndo kaanza kwa Mo alikuwa anawapa watu bodaboda wakavunjike miguu. Jayrutty anagawa magari kwa wachezaji.
Lakini ndugu mchambuzi, lazima tumuheshimu Mo Dewji kwa mpira wa Tanzania.
Mbona tunashindwa kuheshimu? Anaheshimika sana. Yaani
Vilabu hivi hata kufika robo fainali, mchango wa Mo Dewji ndio umekuwa mkubwa.
unajua,
Kwa hiyo lazima tuzungumze, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
na wakati unampa haki yake, anatakiwa na yeye pia atulie, aipokee na kumshukuru yule ambaye anampa haki yake. Huwezi ukatoka kila siku unasema wewe unatiwa hasara tu na bado unang'ang'ania hapa na kukupa hasara. Hakuna biashara kama hiyo.
Sasa unajua Mo ni Sio tu mwekezaji, bali pia ni mwanachama, lakini pia ni mpenzi.
Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Hizo ni siasa.
Haraka haraka Mo Dewji anamuogopa JAYRUTY, ndio maana figisu zimekuwa nyingi kumtoa.
Kwa haya yanayoendelea, chukua haya ninayokuambia leo mimi. Kwa haya yanayoendelea, Simba haichukui ubingwa msimu huu, na dabi ya Kariakoo inayokuja Simba anafungwa tena na Yanga, hutaamini. Na katika mechi zilizobakia Simba ana uwezo wa kupoteza mechi yoyote katika zile mechi zinazokuja.